Jambo hili ambalo tulikwisha lifanya likaisha kwa nyinyi kuwa mabingwa limeweza kupelekea kuchochea mkoa wa Pwani ukalazimishwa kufanya mashindano kama ambayo sisi tumeyafanya. Makofi tafadhali. Lakini kama haitoshi, kupitia jambo hili ambalo sisi tumelifanya, nilikuwa nimeanza kuwasiliana na baadhi ya viongozi ambao wameratibu jambo hili. Jambo hili sasa linakwenda kimkoa. Kwa hiyo wapenzi wa Durban, viongozi wa Durban, tukae mkao wa tayari kabisa. Muda wowote kutoka sasa timu hii inaweza kusafiri na kwenda Kibaha kwa ajili ya mashindano ya mkoa ambayo na yenyewe ni mashindano ya Sensa Cup. Nafikiri niliwahi kushare kitu fulani na baadhi ya viongozi, na kwa uthibitisho mnaweza mkaenda kuona wenzetu wilaya zingine na wao ndo wanachakata kufanya zoezi kama hili ambalo sisi tumekwisha lifanya. Kwa hiyo nitaka kusema hilo kwamba hakuna jambo la kijinga au la kipuuzi ambalo tunalifanya. Jambo la pili ilikuwa ni kuwakumbusha ndugu zangu na wakazi wa eneo hili la Kigamboni, kama ambavyo ujumbe umebeba wa mashindano haya ni sensa, basi sitakiwi kusema mengi sana kwa sababu tumeimba sana kuhusiana na sensa. Tunafahamu zoezi ambalo lipo mbele yetu, basi tuende tujiandae kwa ajili ya kukamilisha hilo. La mwisho kabisa niwaombe viongozi wa Durban, pamoja na kuwa na klabu hii na mafanikio machache ambayo tumeanza kuyaona, ni vyema kabisa klabu hii sasa ikasajiliwa ili tuweze kuitambua na kuhakikisha kwamba sasa inaweza kuwekewa msisitizo na mkazo katika shughuli zake. Naombe sana viongozi wa Durban tufanye jitihada tuweze kusajili klabu hii, na sisi ofisini tuko tayari kutoa ushirikiano muda wowote mtakaotaka ili kuhakikisha zoezi hilo linafanyika. Baada ya kusema hayo, niseme tu sina maneno mengi sana.